Kwa hiyo leo ninayo furaha kwamba ndugu zangu wana Ubungo, hamkukosea kuchagua watu ambao sio wababaishaji, kwa maana kwamba vinywa vyao vikitamka jambo mahali, sauti inakuwa ina kishindo cha kusikilizwa na mambo yanakuwa. Kwa hiyo naomba kwa dhati tena tumuongeze makofi sana Mheshimiwa Profesa Kitila. Lakini barabara hii inakwenda kutokea kule Segerea, inakwenda kutokea kule Kinyerezi. Maana yake inakwenda kuunganika na mabarabara mengine. Ukianzia pale Segerea unakwenda moja kwa moja sio Majumba Sita, unaweza kuiona airport kwa haraka haraka. Maana yake ni barabara hii hapa. Sasa profesa angefanya kazi peke yake, maana yake barabara hii ingeishia kwenye jimbo la Ubungo, lakini akaona ni muhimu kuzungumza na pacha wake na jirani yake Mheshimiwa Bonnah, mbunge wa jimbo la Segerea, ili waweze kuunganisha nguvu ya pamoja na barabara iwe na maana sasa, kwamba ikitoka Kimara iende moja kwa moja Segerea, anayetaka kuelekea Tabata, anayetaka kuelekea Vingunguti, anayetaka kuelekea Majumba Sita, anayetaka kuelekea Kinyerezi, anayetaka kuelekea barabara zingine zote, basi aweze kupita barabara hii. Kwa hiyo moja na la msingi, tuwashukuru wabunge hawa kwa kutokuwa wabinafsi na wakaona kuna umuhimu wa kukaa pamoja ili sera yao iweze kuwahudumia Watanzania na wananchi wa majimbo mawili. Kwa makofi mengi tuwaongeze tena. Nimeamua nitaje historia ya kuwafahamu wabunge kutoka ilipokuwa Kinondoni, lakini leo ni Ubungo, lakini tena tuna jimbo jingine la Segerea. Unapofanya masuala yote ya kiuongozi, lazima ufanye ulinganishi kati ya viongozi wote na viongozi tulionao sasa. Bado narudia tena kwamba ndugu zangu wana Ubungo na hata wanajimbo pia la Segerea, wapo baadhi ya wanawake katika nchi, na jana ilikuwa ni siku yao, walioingia mikenge ya kupata wanaume waliojua kuongea, lakini sio wanaojua kufanya kazi, kulea familia na kuvumiliana. Leo tunasuluhisha ndoa zao nyingi kwamba zimevunjika. Ukiuliza anasema baba, sina cha kusema, lakini ukweli hatungekuwa wewe baba yule ungemkubali. Naomba nirudie tena, majimbo haya sio mume, majimbo haya sio mke, majimbo haya ni maendeleo kwa watu. Msije mkampima mtu kwa uhodari wa kuumba herufi mdomoni mwake mkadhani atakuja kuwafanyeni maendeleo. Mchagueni mtu kwa kuchanganya hoja zaidi ya moja, kwa utimilifu wake, kwa ushupavu wake, kwa kujiamini kwake. Mkiangalia hoja zote za pamoja, mtagundua kwamba mmefanya makosa kwa muda mrefu yasiyostahili kurudiwa tena. Ubungo hoye! Na yasema haya kwa dhati kabisa. Juzi mlikuwa mnalalamika umeme, uongo kweli? Lakini muda sio mrefu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa maelezo ya namna gani mambo yanakwenda kuwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. Wameanza kuwasha umeme taratibu taratibu na kuingiza megawatts kwenye gridi ya taifa. Umeme huu ukikosekana, maana yake anayekodisha mziki hawezi kufanya kazi. Unayechomelea mageti huwezi kufanya kazi. Unaofanya vitu kulingana na umeme huwezi kufanya kazi. Lakini swala pili nakuja, kuna baadhi ya watu hata ukijenga nyumba, hata ukiwa unachomelea maeneo yako au biashara zako pembezoni, wanasema kule tatizo lake hakuna barabara, hakupitiki. Ni kweli ni fundi mzuri sana magrili, lakini yuko mbali sana, barabara haipitiki. Sasa umeme ukiwepo, barabara ikawepo, huduma zingine zikawepo, unapata wateja kwa haraka na biashara yako inakwenda vizuri. Mpigieni makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Nimesema haya ndugu zangu wana Ubungo na ndugu zangu wana Segerea kwamba tuache ushabiki mdogo wa kucheza na maisha ya watu kwa kuchagua porojo na sio kazi. Porojo sio maendeleo. Porojo sio maendeleo. Porojo ni uchonganishi. Tunahitaji kazi. Leo mimi nimesikitika sana hapa napopata taarifa eti wapo wananchi wachache ambao wana mkusudio la kuipeleka TANROADS mahakamani kwamba wahitaji barabara. Sawa kabisa, na waunga mkono, wala sina matatizo na hilo, ila naomba niwathibitishie kwamba siku kesi itakapoamuliwa, ikiamuliwa saa 3 kwamba TANROADS wana haki, saa 3:15 nitakuwa nimeshaingiza magreda bila kujali aliyomo ndani wala bila kujali vitu vilivyoko ndani. Naomba nirudie tena, Mheshimiwa Profesa Kitila amesema tuko kwenye nchi ya kisheria, na mimi naomba niwathibitishie Mheshimiwa Kitila, Profesa, juzi kama uliona kwenye taarifa ya habari, Mheshimiwa Jerry Silaa mbunge, tulikubaliana baadhi ya vitu fulani kwamba kuna watu ni matapeli wa ardhi. Yule bwana kaipeleka Wizara ya Ardhi mahakamani, na sisi tukategezea kwamba kule mahakamani wakisema tu Wizara ya Ardhi imeshinda, na dakika 5 greda linanyosha mkono wake. Mheshimiwa Profesa Kitila, ndivyo ilivyotokea ule upande wa jimbo la Kinondoni, ule upande wa jimbo la Kawe. Tulishusha magorofa, watu wanalia milio, lakini wengine wanapiga makofi. Sasa naomba niwathibitishie upya kwamba nitaisubiri mahakama, na kwa kuwa mimi najua kwamba haya ni maendeleo kwa watu, mahakama itaamua kadiri ya weledi wake. Lakini ikiamua mahakama saa 5:05, saa 5:10, greda litakuwa limeshapiga mtama nyumba zote, bila kujali aliyoko ndani wala bila kujali kilichomo ndani. Utoto wa namna hii hatuwezi kuufuga kwenye jimbo ambalo watu wamelia kwa muda mrefu wakihitaji maendeleo. Naomba niwape siri ndogo. Naomba niwape siri ndogo. Leo hii sitawatajia barabara. Tulipata fedha za Benki ya Dunia hapa Dar es Salaam. Baadhi ya watu wakashtaki TARURA. Baada ya hapo Benki ya Dunia ikakataa kuleta hela. Tukajitetea, hela zikachukuliwa na mkoa mwingine. Wala sitawaambia ni barabara gani. Utoto kama huu hatuwezi kuufuga. Najua kesho Profesa Kitila akija, kesho Mheshimiwa Bona, kesho wabunge akija, mtawaambia tena, mliahidi barabara, hamjatuletea barabara. Kumbe ni wananchi wachache waliipeleka TANROADS mahakamani. Sasa mimi niko hivi, kwenye kupigiwa makofi sawa, mtanipigia, lakini pale panapohitaji mwananchi mmoja au wawili walie kwa ajili ya wengine, huwa lazima nifanye, huwa lazima nifanye. Kwa hiyo watu wa TANROADS msiwe na mashaka, wacha mahakama ikafanye kazi zake, na wananchi msiwe na mashaka, endeleeni kuiamini mahakama kama chombo cha haki, na haki itakapotolewa msilie. Kama mtakuwa kwenu upande wenu fine, kama itakuwa upande wetu sisi msijute. Nataka niwathibitishie haya ili muweze kuona kwamba tupo kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, na katika hili hatuwezi tena kuleta mizaha. Mizaha ina mahali pake, na ndio maana narudia tena kwa dhati kabisa, kama kweli mnahitaji maendeleo, rais amepatikana pale juu wa CCM, huku sijui madiwani wa CCM, hata mngechanganya kwa namna gani, hata mngechanganya kwa namna gani, itakuwa ni kama kutia sukari kwenye bahari na ukaionja ukadhani itabadilisha ladha, itabaki kuwa maji chumvi. Barabara hii inajengwa kwa bilioni 24.063. Mkandarasi anaitwa Nyanza. Mkandarasi yuko wapi? Huyu hapa. Sasa Nyanza mimi nakufahamu vizuri sana.
Matei Nyanza namfahamu vizuri sana. Katu. Nakumbuka ulishawahi kutengeneza barabara ya kutoka Biharamulo kwenda Kakonko katikati mpakani, kilomita 29. Na ilikuwa na makaravati 11 makubwa na daraja moja kubwa. Ila ilitumia miaka mingi. Barabara hii ina kilomita kama 6 plus. Inatakiwa ianze mapema sasa, ikamilike karibu tarehe 8 mwezi wa 6 2025, kama miezi kadhaa. Na tunafahamu kwamba mwezi wa 11 12 mwaka huu ikifika kutakuwa na mvua. Sasa hizo circumstances zote hawa makandarasi wanazifahamu. Hebu tunaomba ufanye kazi usiku na mchana, ili inapofika mwezi wa 11 12 barabara hii iwe angalau imekushafika mbali. Kwa hiyo mzee Matei, hawa wenzangu wamesukuma, barabara imepatikana. Mimi kazi yangu ni kumkaba mkandarasi usiku na mchana ili aweze kufanya kazi. Pale ambapo hatafanya kazi vizuri, wakati mwingine namuuliza, umechoka kulala kwa nyumba yako? Akisema ndio au hapana, na kwenda kumlaza Segerea ambako barabara inaishia. Uzuri wa barabara hii ina ofisi nyingi. Mwisho wa barabara kuna ofisi, kuna lodge inaitwa gereza la Segerea. Anatalala yule asipotekeleza vizuri. Ni mzungu, sio kama nielewa kwamba Segerea ni lodge. Kwaona alo unayemfafanulia mwambie Segerea gereza lodge. Lakini huu ni mwendelezo wa mabarabara aliyoyaomba Mheshimiwa Bonnah ya DMDP2. Mkoa mzima tumepata kilomita 250 kwa bilioni 988. Barabara hizo zinaanza tena kujengwa. Mabarabara mengi Dar es Salaam yanafukuliwa saizi. Kwa hiyo msijali ndugu zangu wananchi, na nihitimishe tu kwa kusema tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba mrudie tena, tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapomshukuru rais, tunamshukuru waziri pia. Sasa Mheshimiwa Waziri alikuwa ananiambia hapa kuhusiana na barabara, kuhusiana na jina la barabara. Mimi nikitafakari vizuri, mimi naona jina wala halina shida. Ni aibu kutoa jina leo barabara wakati haijaanza kutengenezwa. Chonde chonde ndugu zangu, tuje tutoe jina barabara ikikamilika. Mnaonaje? Tutasema barabara inaitwa Samia, hawa wakandarasi wakatuzingua, ikawa ina hadhi ya kuwa na mwenyekiti hata wa kitongoji hafai. Sasa mwenyekiti na mkandarasi kazana, wananchi wamesema kabla mwezi wa 6 barabara hii wanataka waibatize jina la Samia Highway. Kwa hiyo tunapoizindua barabara hii, mimi nadhani Mheshimiwa Waziri amesema ataandika barua, yeye anafahamu vizuri mipango yote hii, mipango iendelee ili baada ya hapo anwani ya barabara hii mwisho wa siku iweze kuitwa Samia Highway. Ikiitwa hivyo itakuwa nzuri sana. Na mtuangalizie tatizo pia Dar es Salaam, kuna maeneo yanahitaji roundabout hizi. Muangalie vizuri sana. Kama kuna sehemu ndugu zangu wa TANROADS katika kudevelop design, kama kuna sehemu kunahitaji hilo duara, ni muhimu sana, linapunguza sana foleni. Mkiacha ziungane bila maduara haya, foleni inakuwa kubwa sana. Kwa naomba mfanye pia redesigning ya baadhi ya maeneo, kuweka haya maduara ambayo watu wanasubiria, watu wananyonga, wanapita na vitu vingine. Au la, wekeni taa ambazo pia zitatusaidia.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kushuhudia zoezi la mwajiri, yaani TANROADS kwa niaba ya serikali ikimkabidhi mkandarasi eneo la ujenzi. Mkandarasi huyu ambaye atajenga barabara hii ya Kimara Bonyokwa Kinyerezi kwa kiwango cha lami, sehemu hii ya kwanza ya kilomita 6 pamoja na daraja la Kinyerezi lenye urefu wa mita 25.
Mkataba huu ulisainiwa tarehe ya 9 mwezi wa pili mwaka 2024, na siku ya leo ni siku ya kukabidhi rasmi mkandarasi eneo la mradi ili aanze kazi baada ya kuwa amekamilisha taratibu zote zinazotakiwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, barabara inayojengwa itakuwa na mapana ya mita 14 na hizi zitakuwa ni pamoja na mita 6.5 kwa ajili ya sehemu ya magari, lakini kutakuwa na mita 1 kila upande mabega ya barabara, na baada ya hapo kutakuwa na njia za watembea kwa miguu pande zote mita 1.5, na kisha tutakuwa na mifereji ya pembeni ama mitaro ya pembeni ya kupitisha maji. Sehemu ya mitaro hiyo itakuwa imefunikwa, hasa sehemu zenye watu wengi, na sehemu zingine zitakuwa wazi. Mradi huu pia utahusisha kama nilivyosema awali daraja lenye mita 25, daraja la Kinyerezi, lakini itahusisha pia madaraja madogo box culvert 7, lakini makalvert madogo madogo mengi pamoja na taa za barabarani eneo lote la mradi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mradi huu utatekelezwa ama unatekelezwa na mkandarasi mzawa Nyanza Roadworks Limited, na muda wa utekelezaji ni miezi 16 kuanzia tarehe ya leo, na mradi unatarajiwa kukamilika ifikapo tarehe ya 8 Julai mwaka 2025. Na mradi huu utasimamiwa na kitengo cha usimamizi cha TANROADS, yaani TANROADS Engineering Consulting Unit ya mkoa wa Dar es Salaam.